Bwana, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Masanja Mkandamizaji pamoja na mkewe Monica. Tunafahamu jamani sakata ambalo liliweza kutokea kati ya Masanja Mkandamizaji, mkewe Monica na marehemu Katibu, au sio? Mengi ambayo Mange Kimambi pia aliweza kuyazungumza kuhusiana na hawa watu wawili, na wao pia tukaona mambo mengi wamezungumza. Sasa bwana, leo huyu mwanamke bwana anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, anatimiza miaka kadhaa kwenye maisha yake. Unaona bwana. Sasa bwana hapa Masanja Mkandamizaji amekuja hapa na kufunguka mambo mazito sana kuhusiana na huyu mwanamke. Amefunguka hapa mambo mazito sana kuhusiana na huyu mwanamke. Kwanza amemposti hapa wapo kanisani na nini, unajua. Alafu nakuja na kufunguka ya mambo, anasema msukuma wangu baby baby lahazizi my sweet sweet mama wa wanangu Pisia Bishop nyonga mkaliaini my progistad. Hii ni my progistad, my Regipto, my Crosipotrus, my da ya maisha yani. Hapa ameweza kumtajia hapa mambo magumu, my progistad, Regipto, my Crosipotrus, my dash dash, my dash dash, yani ya maisha. Anasema bado natafakari, bado natafakari ni kwa nini tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022 Mungu alitupa neno la mwaka huu liwe ni mwaka wa ushindi. Hakika wacha Mungu aitwe Mungu. Umekuwa mke bora sana mama, mama bora wa watoto wetu, mama bora wa kanisa. Ambacho sielewi kutoka kwako msukuma wangu ni kitu kimoja tu, kila siku inayoongezeka ndo nazidi kukupenda mke wangu. Yaani siambiwi wala sisikii. Kwa kifupi, Yesu anaporudi kwenye unyakuo atatukuta wote tukiwa na vibe kama kawa, maana furaha ya ndoa yetu imetengenezwa magotini kwa Bwana. Happy birthday Msukuma Masanja, I love you msukuma wangu. Maneno mazito, mazito sana haya. Anasema zawadi is loading. Marafiki zetu wote asanteni sana kwa maombi yenu, nasisitiza hii ni kwa marafiki tu, asanteni sana, endeleeni kutuombea. Tangazo, tangazo jamani, huyu msichana hamwagiwi maji. Please, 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 tusije tukakosana, ana maji yake special huyu. Akaweka emoji ya vidole vitatu juu. Anasema sema comment, anasema sema hashtag sema comment, komentia rohoni tu. Okay, kwamba bwana comment unakomentia rohoni mwako tu. Jumbe ambao ameweza kuandika, na hii hapa hivi inaonyesha kabisa kuwa wao bwana furaha ipo ya kutosha baina yao na hakuna yale mambo ya chukichuki na nini kama ambavyo watu walikuwa wanafikiria kuwa labda Masanja atamchukia mke wake. Wao wanaonekana wako safi fresh kabisa, maisha yanaendelea.
Yaani namwachaje huyu msichana? Hivi hebu muangalie kikawaida. Nimwache huyu dada alafu yani huyu hata ndoa ziishie leo zote alafu kesho tuanze kuwa upya, namrukia huyu huyu. Nataka niwaambie waelewe vizuri. Yaani kwa lugha rahisi, nataka niwasaidie. Kwa lugha rahisi, ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko kazini. Yote ambayo wanangu mnayasikia, msiende na mikumbo ya watu wanachoongea. Endelea kuamini katika ukweli ya kwamba tunachokwambia, mke wangu mimi ni mke ambaye mmeishi naye hapa kanisani, mnaelewa. Ni mke anajichanganya na nyinyi, hatengenezi distance between nyinyi na sisi. Same thing to me. Na hili ni darasa nililifanya kwake.
Anaongea na nyinyi watu wote, anacheka na watu wote. Hivyo ndivyo huyu mwanamke alivyo. There is no way tutengeneze mazingira hapa ya kumwambia hapana, usiongeongee na watu, unajua. Natamani dunia ielewe leo kwa jinsi ambavyo namuelewa huyu msichana. Hebu tuchukue uchungaji tuweke pembeni. Tuchukue kanisa tuliweke pembeni. Yaani kwa mfano, si nimemuoa huyu dada, sio mchungaji, sio, hakuna kanisa. Alafu nimemkuta amepiga game na mtu. Ile face to face. Namkamata kwanza wife. Alafu nampima yule jamaa, na mudu au simudu. Haleluya. Apewe sifa Yesu. Yaani kwamba tukiliamsha na mudu au simudu, lakini wife yuko mkononi. Nikiona hii ngoma siwezi kuzipanga atanipasua. Unajua kuna yale maneno unarusha kwa ndani. Tutaona wewe, lakini wife naondoka naye. Yaani sisi tumeoana mpaka kitutenganishe kifo. Hakuna story hapa katikati, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna cha kusambaratisha. Nataka nikwambie mabaya yoyote yanayokuja mbele yetu hatushindi kwa akili na uweza na nguvu zetu. Tunaye anayetupa kushinda. Ndiyo maana nina uhakika wa kubaki na mke wangu mpaka siku ya unyakuo au kifo kitutenganishe. Hakuna adui, pepo wala makata wala subiani litakaloharibu. Kama kuna ndoa ziliwahi kushindikana, ni hizo hizo ziliwahi kushindikana. Hii haikai kushindikana. Kwanza hata mkituangalia tunakaa kushindikana. Barikiwe wanangu. Ni lazima uwe sugu, yani uoe mke mzuri, utegemee unaachana achana naye tu. Ninakataa hiyo roho ya kuachana kwa jina la Yesu. Hii nashangaa. Hewa, tuone uoe haraka. Nioe nani? Saa hizi tena nimchukue raia tuanze kuzoeana. Saa hizi. Kaka mke wangu mzuri. Roho na Mungu ni roho. Ili shetani aoperate afanye vitu vyake duniani, anahitaji mtu, anahitaji mwili. Kuna vitu mtu atakufanyia. Hivi ninavyozungumza, kuna mtu na dada yake hawaongei, kuna mtu na kaka yake hawapatani, kuna mtu na mzazi wake hawapatani. Kwa nini? Kuna kitu aliwahi kukufanyia ukasema kibinadamu mtu hawezi kunifanyia vitu vya namna hiyo, siongei naye, 50 zangu 50 zake. Na wengine wakaenda extra mile wakasema nikifa asinizike. Unajijua. Mtu anasema siongei naye. Kwa nini? Kwa sababu ameniambia kitu cha tofauti, amenifanyia kitu cha tofauti. Ngoja nikuambie hivi uelewe kwenye ibada hii. Shetani huwa anatumia watu kufanya vitu vyake, na sio kila anayemtumia ni rafiki yake sana. Kuna mtu mwingine atatumiwa na shetani kwa sababu ni rafiki yako wewe, sio rafiki wa shetani. Lakini in order shetani akupate wewe, ni lazima amtumie mtu wako wa karibu ili kuharibu kitu kwenye maisha yako, na kinachotokea urafiki unaisha, undugu unaisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ametamka. Yesu anatoa maagizo haya, Petro anajibu hii.